Wa siku ya leo.
Asante sana.
Winlady, naanza na wewe, unafanya nini hasa na ni kwa nini Ivana ama Ivan na Joan? Kwa nini jina hili na ni nini hasa ambacho unakifanya? Kwa kifupi tafadhali tuambie. Karibu.
Asante sana. Taasisi ya Ivan na Joan nilianzisha mimi ambaye ni mama wa Ivan na Joan, na lengo la taasisi hii ilikuwa ni kupata mazingira yenye msaada kwa wagonjwa pamoja na walezi wao walioathiriwa na magonjwa ya matatizo ya damu kama Fanconi anemia na mengineyo yanayohusiana, na kuimarisha mtandao wa ushirikiano ili kusaidiana kuboresha ustawi wao. Sasa Ivan na Joan Foundation nilianzisha katikati ya safari ngumu iliyokuwa imejaa uchungu na maumivu ya kihisia pale nilipokuwa nikiwauguza, kwa sababu watoto hao walikuwa wanaugua ugonjwa unaojulikana kama Fanconi anemia, na kwa sababu ya uadimu na ugumu ama uelewa mdogo wa ugonjwa huu, njia yangu katika kuwauguza watoto wao ilikuwa ni ngumu zaidi. Sasa nilitamani sana kupata msaada ambao labda ungeweza kunipa ustahimilivu wa kuweza kufocus, yani kutopoteza mwelekeo katika matibabu na kuhudumia, na mahali salama ambapo ningeweza kupata taarifa sahihi za ugonjwa, lakini kusikilizwa, kushauriwa, kufarijiwa. Lakini kidogo hapakuwa na mahali hapo, pamoja na kwamba nilikuwa na familia na marafiki. Hapo ndipo nilipoamua kuanzisha taasisi hiyo.
Aha. Nashukuru sana Winlady na pole sana kwa hayo ambayo umeyapitia, nitakurudia tena baadaye. Dr. Rafik huko Mombasa, wewe je? Tumemsikia Winlady, yeye ni suala la ugonjwa wa watoto wake ndilo lilimsukuma kuanzisha taasisi ambayo sasa anasaidia watu kupata kupitia mitandao ambayo ameanzisha kupata huduma na pengine mapema. Kipi kilikupa msukumo na unafanya nini hasa kwa kifupi tafadhali?
Naam, asante sana. Huku sisi tunaendeza shirika inayosaidia jamii ili iweze kuwa katika hali ya kujitegemea. Tunaenda sehemu tofauti tofauti upande za ndani za nchi na pia nchi zingine za upande wa Afrika, tukijaribu kuelezea jamii namna ya kujitegemea, na katika hizi njia za kujitegemea moja wao ikiwa ni kilimo, namna ya kuweza kufanya ukulima, namna ya kuweza kufanya kazi za mikono ambazo utaweza kujitafutia pesa na kuweza kutekeleza zile mahitaji za nyumbani. Kama shirika sisi tunaamini ya kuwa chanzo kubwa sana ya umaskini ni mashirika mengine, kwa sababu tunajaribu kuweka umaskini katika ile hali ya kuendelea kuomba ama kutuomba sisi, na kwa sababu ya hiyo pia sisi kama shirika tunajaribu tusitegemee wadhamini, tuwe na income generations ama njia za kuingiza pesa kivyetu.
Za kupata kipato.
Naam. Kwa mfano tuko na tukutuku ambazo huwa zinakodishwa, tuko na delivery services, tuko na mafunzo ambayo huwa tunapeana pia, mengi huwa ni kwa bure na zingine katika fee ndogo. Naam.
Asante sana kwa utangulizi huo, na Doris, naambiwa umeungana nasi. Doris, ujumbe wa siku hii umekuwa ni ule ule kwamba huruma au matendo ya huruma bado yanawaunganisha watu na pengine kukuza uvumilivu katika jamii inayotuzunguka. Kwanza ninaomba kusikia kutoka kwako, unakubaliana na hili kwamba matendo haya yanaikutanisha jamii na kwa kiasi gani, kwa kuzingatia yale ambayo unayafanya huko Dar es Salaam na maeneo mengine ya Tanzania? Doris, karibu.
Asante, nashukuru sana.
Ni kweli ndio. Ukiamua kuwekeza kwenye utu na kusaidia kwenye matendo, kufanya matendo ya huruma inakuunganisha na watu.
Mm.
Kama mimi leo nimeunganishwa na wauguzi wote nchini na daktari wote nchini, nafahamiana nao kutokana na kazi tu ya kuwasaidia watoto wanaozaliwa kabla ya wakati. Lakini sambamba na hilo, wazazi waliopitia changamoto ya kulea watoto wanaozaliwa kabla ya wakati na wenyewe wamekuwa ni sehemu ya jamii ambayo inanizunguka kila wakati. Napata ujumbe kila siku, sikosi meseji zaidi ya 10, aidha ikitupongeza kwa kazi nzuri au ikituambia changamoto ambazo wanazipitia au wakituambia ushauri ambao tunapaswa kuufanya ili kuboresha mazingira ya kutoa huduma za watoto wanaozaliwa kabla ya wakati. Lakini sambamba na hilo, pia imetusogeza karibu na wafanya maamuzi ambao lazima tuwashawishi na kuwajengea uwezo waone nini cha kufanya na wapi pa kugusa ili tuweze kuokoa jamii yetu, hususan hii ambayo tunaihudumia sisi kama Doris Mollel Foundation.
Mm. Mm-hmm, mm-hmm. Na jamii hii tuliyopo, unadhani bado inachukulia kwa umuhimu mkubwa kusaidia watu wengine, haijalishi ni kwa kiasi gani anahitaji?
Naam, naamini hivyo kwa sababu kikawaida tu hata nyumbani unaona kuna mjomba, shangazi, watoto wao wanalelewa na wazazi wetu, wanalipiwa ada ili wafanikiwe waende mbele na wenyewe wakishafanikiwa. Tabia imekuwa ikiendelea, japokuwa kwa sisi kwa karne hii ya kwetu naona kwa namna moja au nyingine imeanza kupungua, si kama miaka ya zamani ambapo tukikuwa tunaona kabisa tuna watoto zaidi ya 12 nyumbani na wote wanakula na wote wataenda shule, baba na mama wanaungana kusaidia familia zingine ambazo zinatuzunguka. Kwa hiyo si kama vile ambavyo sisi ilivyo kwa vijana wa siku hizi.
Mm-hmm. Mm-hmm. Win, unadhani kwa nini jamii inapunguza ile kasi ama tu ile kufanya matendo mema kwa watu wengine? Nini ambacho nadhani ni kizingiti?
Ya, ninachofikiri ni kwamba ni ile hali tu ya kutojitoa kwa moyo, na kwa sababu ya changamoto za maisha, hata teknolojia tulizonazo, kwamba tunaanza kuangalia wengine wamekuwa wanafanya mfano kwamba kwa nchi za wenzetu hakuna zile independent family.
Mm. Mm-hmm.
Sisi kwa Waafrika tulizoea kwamba familia zetu zinakaa pamoja, lakini kwa sababu ya utandawazi sasa tunaona kwamba kila mtu wakati mwingine anakuwa peke yake, lakini tunajaribu kujitahidi kama sasa Ivan and Joan Foundation inajitahidi kuelimisha watu umuhimu wa kusaidiana zaidi wakati wa matatizo bila kumwangalia ni nani anatoka nchi fulani.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Ivan na Joan Foundation wanataka jamii inayotuzunguka ndio iwe msaada wa kwanza kwa watu wanaopita katika nyakati ngumu, hasa katika kipindi kigumu kama cha kuuguza, cha matibabu ya gharama.
Mm-hmm.
Tunatamani kuona watu wakijitoa na kusaidiana kwa hali na mali.
Aha. Labda nije kwako Dr. Rafik. Tunajua kwamba ulimwengu wa sasa huu tunauona unaongozwa na siasa, lakini wanasiasa na watu binafsi katika shughuli zao ama mashirika binafsi yanaweza kuwa msaada mkubwa katika kuhakikisha kwamba jamii inakuwa mahala salama. Lakini ni kwa kiasi gani kada hizi zinahusisha ama zinatanguliza matendo mema katika kuhakikisha kwamba ulimwengu huu tunaoishi ni salama na kila mtu anakuwa salama, labda na anajua kwamba nikikosa hiki ninaweza kupata kwa fulani. Ni kwa kiasi gani kada hizi hasa wanasiasa ambao wanauendesha ulimwengu wanatoa kipaumbele kwenye masuala haya ya wema?
Kusema ukweli, upande wa wanasiasa wako wachache sana ambao wataweza kujitolea katika hali ya kujisaidia ile kiutu katika jamii.
Mm.
Wanasiasa wengi sisi tunawachukulia kuwa wakitengeneza kwa mfano mfumo mmoja ama wakitekeleza ahadi moja au nyingine, huwa ni jambo kubwa sana, tukiwa tumesahau ya kuwa hiyo ndio kazi ambao wameandikiwa kufanya kwa ajili ya jamii.
Mm.
Na upande wa wanasiasa pia kuna ile kuogopa ambao sisi tumeona wakati wa kwenda kusaidia jamii, ambapo utapata hiyo jamii ikiweza kuinuka na kuweza kuwa katika hali ya kujisimamia, then mara nyingine ya upande wa kura wanasiasa huwa hawategemewi. Sasa mara nyingi huwa siasa wanaichukulia hiyo ni kama weapon ama silaha ambao wanaitumia kushikilia jamii na kuwaweka katika hali ya umaskini.
Mm.
Kama nilivyosema, kuna wanasiasa wachache sana ambao wataweza kusaidia jamii ili wainuke, lakini baadhi yao wengi sana katika upande wetu utapata ni wanatumia jamii ili waweze kuwatekeleza upande wao kidogo bila kuangalia itakayowasaidia katika siku ama miaka zitakazokuja za hapo mbele.
Aha. Kusonga mbele. Wao wenyewe. Asante sana, ninaomba nimlete Najat, tafadhali tusomee angalau maoni mawili mazito kabisa, alafu tumalize mjadala na wenzetu hapa.
Haya, kwenye ukurasa wetu wa Facebook tumechapisha kwamba tutakuwa na huo mjadala. Namuona Babu Kiwale kutoka Dar es Salaam, Tanzania, anasema huruma yenyewe hivi sasa hakuna binadamu, wamebadilika sana. Aaron Julius anasema kwa sasa jamii imebadilika, imekuwa na roho za kikatili, unyama na ushetani. Huruma imebaki katika mioyo ya watu wachache sana. Watu hawaamini katika suala la huruma na kujitoa.
Win Lady, umesikia maoni, watu hawaamini katika huruma na kujitoa. Kwa nini? Kwa kifupi sana kabla sijarudi kwa Doris. Naona Win haja ama ameshaondoka. Basi naja kwako Doris, kwa nini unadhani jamii inaondokewa na ile hali ya huruma?
Nafikiri kwa sababu wengi wanakuwa wamepitia machungu mengi, kwa hiyo wanaona kwa nini nifanye hivyo, lakini baadhi ya wengine ni namna ambavyo makuzi na malezi ya sasa yanavyoweka vijana yanaacha kuwakumbusha ule utu ambao zamani wazee wetu walikuwa nao, tumekuwa nao, tunaona. Kwa hiyo mimi kikubwa tunakiona kipo kwenye malezi, na ndio ambapo tunabidi turudi na kufanyia kazi upya.
Aha. Aha. Na Dr. Rafik, kwa kifupi, unadhani kwa nini? Kwa kifupi sana tumalize mjadala.
Mimi naona upande wetu ni kuwa watoto wakiwa wadogo, tangu umri za udogo hatuwafundishi kusaidiana ama kusaidia watu mpaka wanapokuwa wakubwa wamemaliza shule, tunawaingiza katika hali ya kusoma dunia na kazi, na tunasahau akhera zetu ama upande wa kufanya mazuri. Na kwa sababu ya hiyo utapata watu wengi sana wanakuwa wakubwa na utu umekosekana, ubinadamu umekosekana, na pia kusaidiana kwa watu wengine.
Na nashukuru sana, muda wangu umeniishia. Asanteni sana kwa kuungana nasi, na wakati huu basi ninakurudisha studioni tusikilize makala.
DW.